Niliposimama pengine mahala hapa kwa ajili ya kunena, lakini nataka kujitia moyo. Mungu ako na sababu kila wakati. Bwana asifiwe sana. Naweza jipanga kama mwanadamu, lakini Mungu mwenyewe anajua wakati wake mwema. Nitakaposimama hapa ni wakati gani? Bwana asifiwe sana. Nimekuwa na Jumapili njema kule nilikotoka, nimesafiri na wema wa Bwana, nimefika hapa kujumuika pamoja nanyi katika ibada ya siku ya leo. Nilipokuwa katika shule kwa ajili ya kujifunza jinsi ya kuhubiri, masomo ni mengi ambayo tunakumbana nayo wakati tunapojifunza namna ya kuhubiri. Wakati mwingine niliambiwa kuna sehemu fulani, hiyo itakuwa pengine topic tutakuwa tunaichambua wakati mwingine. Kuna masehemu ama sehemu zingine zimetengwa na ziko tu na aina ya mashetani zake. Yaani ukienda kama kule kwetu Ushago, unaweza shangaa usiku unapotembea kuna sehemu tu nyota zimejaa, zinamulika, lakini ukienda kwingine hakuna. Hata sasa unajiuliza why, kwa nini? Kuna ile zingine unaweza tembea, sijui kwa nini usiku. Unaweza tembea usiku unasikia tu sauti ya aina yake. Unashangaa ni nini inaendelea. Yaani ukienda yenye hiyo sauti iko tu. Lakini wewe ukiwa mgeni katika maeneo yale unashangaa ni nini kinaendelea. Nataka kujiuliza, ni ukweli kuna sehemu zimetengwa na kimashetani zao ama ni hali tu? Wakati tunapoomboleza, wacha nikuje hapo kwa sababu nimeona watu tunachoka na kuogopa na kuona kana kwamba kwa nini tunapoteza wapendwa wetu. Kuna wakati nimeangalia article kwa runinga, katoto kadogo kasichana kalipoteza wazazi wake wote. So kalikuwa katika hali ile ya kuelewa mama amekufa, baba amekufa. So kalikuwa kanachukua sehemu, kanajificha katika nyumba, kanaenda kusimama karibu na kaburi. Yaani kujiuliza, is it true that mom, dad mmeenda? Nilipokuwa naangalia na hata mimi nikakaa kuhuzunika, lakini nilipoangalia niliona kitu kama malaika walishukia mtoto yule, wakamwambia, hiyo ndio kitu ilinipa nguvu. Malaika wakamwambia mtoto, usiogope na kuhuzunika, mahali wazazi wako ni bora kuliko wangeendelea kukaa. Just imagine. Sisi tunahuzunika wakati tunapoenda kwa matanga, alafu tuna imagine the kind of soil imewekwa juu, tunaona tu imemfinya hiyo mchanga yote imemfinya. Nataka kukupa moyo, mahali yeye ameenda ni bora kuliko mahali sisi tuko. Tungelijua haki na namna siri ya Bwana, hata nasi tungesema Jehova, nichukue saa hii, kwa sababu hapa sioni amani. Lakini tu ni vile tu tutamiss inatukula. Lakini nataka kukwambia mara tena, mahali wapendwa wanapolala na kwenda, haswa sana waliolala katika Kristo wako na amani sawa kuliko mahali tunakaa. Matendo ya Mitume namba 20 mstari namba 22 and 23. Acts of Apostles number 20, 22 and 23. Kuna msomaji hapa lakini pengine haikuwa set. It's okay.
Matendo ya Mitume namba 20, 22 na 23.
Matendo ya Mitume 20, 22 hadi 23. Biblia inasema, basi sasa angalieni, nashika njia ya kwenda Yerusalemu, hali nimefungwa rohoni, nisiyajue mambo yatakayonikuta huko, isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji hunishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja. Bwana abariki andiko.
Amen. Nilikuwa naomba niongelee katika safari, alafu mbele vifungo na dhiki vinamngoja. Yaani wewe uko katika safari tayari ushajua kule unakoenda, hatima ya huko inakungoja ni aina gani. Mtumishi wa Bwana, Biblia inaongelea kuhusu mtumishi wa Bwana ambaye anaitwa Paulo. Paulo alikuwa amehubiri. Sasa hii wasomi wanasema hii ni safari ya Paulo ya mwisho. Alienda akahubiri, akazunguka karibu huko akarudi. Lakini hii ni safari ya tano ameenda kuhubiri. Na sasa wakati alipokuwa ameenda kuhubiri, alienda akahubiri, watu wakampokea, watu wakamkubali. Na wakati alipokuwa anaona sasa hapa nimeshika mkutano, na ndio wanamkujia kumfunga. Yaani wakati unapoona umepaa, uko karibu na Bwana, unaona mawingu yameshuka, unaona mbingu inanena mema, hapo ndipo hatari iko. Bwana asifiwe. Paulo anapoangalia anaona sasa ameshikwa, alafu anaambiwa mashtaka ambayo uko nayo, umekusanya watu. Namba moja, hiyo ni kama unataka kupindua serikali. Namba 2, Paulo, kwa nini tunakushtaki? Biblia inasema wanamwambia unashtakiwa kwa sababu wewe umeleta watu ambao hawafai kuingia katika kanisa, na sasa wameingia ndani ya kanisa. So unashtakiwa umeleta watu, umepollute, yani umeharibu hewa nzuri ya kanisa, umeleta watu wengine. Hii kasumba inashika hata makanisa wakati wa sasa. Ndani ya kanisa tunaweza kuwa tumejumuika vile tulivyo, lakini ndani ya watu wengine wanaangalia, wengine hawatakikani kuwa ndani ya kanisa. Umesongwa na kishetani, unaona mahali hapa panafaa watu fulani. Yaani unaangalia, unaona mtu akiingia unasema no, huyo hangeingia ndani ya kanisa. Wewe unapokaa hata hutaki kuimagine mtu mwingine akuje, utoke katika ufungwa uone mahali hapa panatosha wale ambao wanatakikana hata na wale ambao hawatakikani. Na wakati Mungu mwenyewe atakapokuja atapepeta na kujua. Tusimsaidie Mungu kazi. Paulo anafungwa, alafu anaambiwa unarudi kwenu kushtakiwa kwenu. Alafu anaambiwa safari ambayo unaenda nayo, unataka kuingia katika meli, utasafiri na maji kurudi kwenu. Unapoenda kurudi kwenu, unangojwa kwenda kushtakiwa huko. Kanisa, haya ni kama yanatuguza sisi. Wengine wetu tulitoka nyumbani tukija katika mji huu kwa ajili ya kukimbia yale ambayo yalikuwa yametukera tukiwa nyumbani. Tumekaa mahali hapa kana kwamba hapa ndipo mahali starehe ambapo tunaweza mwambia Baba bila kushtuka, nani anasimama kando yangu? Nataka kusimama hapa nikisema, Jehova kanionekanie, sina ndugu, sina dada, sina wa kunitazama mahali hapa, sina wa kunionea kinyongo, lakini nataka kusimama kusema, Mungu, mimi niko hapa, nimeondoka na nikakimbia starehe na mipaka za watu, nimefika hapa, nataka Bwana unishughulikie nikiwa hapa. Imagine wakati unapoenda katika maombi, unamuomba Bwana Jehova, niangalie vile nilitoka katika watu wangu, nikajitenga na hali yao, pengine wengine hawakukuwa na haja na Onekana mwema machoni pako. Alafu hata kabla Mungu hajakushughulikiwa unaambiwa rudi tena. Alafu unapiga picha wale ambao uliwaaga ukawaambia mimi ninaenda, wale ambao walikuwa wamekuchekelea ukajitoa katikati mwao, wale ambao pengine walikuwa wamekufanyia mabaya umehepa uhusiano wao, lakini sasa unaambiwa unarudi. Utajisikiaje? Paulo anakaa katika merikebu, amefungwa, anarudisha kwao, anasema hata usiku sikuona nyota wala mchana sikuona mwanga, nilikaa kana kwamba niko katika giza. Nataka kukutia moyo wewe unayekaa unaona uko gizani, Jehova anakuangazia, Jehova anakuona. Kuna kitu kipya Mungu atabadilisha katikati ya giza, utaona mwanga. Paulo anapokaa katika merikebu anaenda, anafika katikati, wafungwa wengine wanamwambia tuko katika hatari ya kufa, tunakuona wewe kama mtumishi wa Bwana, ijapokuwa umefungwa, wewe unaenda gerezani. Wengine wetu tumekaa katika meli hii, tumebeba vitu vya biashara, tunaenda katika kuuza. Wewe Paulo, tusaidie hii hali ambayo tuko ndani isituumize, tusikaangamie katika barabara, katika maji haya. Tuombee wewe Paulo, tufike ng'ambo ile tufanye kazi zetu. Lakini ndani ya moyo ya Paulo yeye haoni hiyo. Yeye anaomba, ewe Jehova, hata kama ingewezekana kikombe hiki kisingenipata, hata kama ni mauti, Paulo alitamani ingenilipata, niangamie katika bahari hii, nisifike ng'ambo ile, kwa sababu ninayajua ninayoenda kukutana naye. Nataka kukutia moyo hata katika hatari, mwambie Bwana Baba unatosha. Katika kulia, mwambie Jehova machozi haya ni wewe. Katika kukosa, mwambie sio mimi niliyekosa Jehova, aibu hizi zinakurudia Jehova. Nilijitenga nikasema mimi ni mwana wako. Ninapoaibika ninajua Jehova, wewe Jehova ndiye unayeaibika, sio mimi. Biblia inasema kuna machungu ambayo mtumishi wa Bwana unatakikana kumeza, iwe mchana ama usiku, inastahili tu kumeza. Wangapi tunakaa tunajipigia hesabu kusema ningelirudishwa shuleni ningesoma, lakini hiyo time umemiss. Wangapi tuko hapa tunaangalia, alafu tunaona vile ndoa imeyumba yumba, tunajiuliza, Baba, ningepewa nafasi ya kurudi msichana, kijana, nitafute namna kuoa hii ndoa, Jehova, ningeliichukua vile ilivyo. Ninataka kuambia hata kama unachoka, wengine tuko katika kazi, tunatenda kazi, unajiuliza hii ndiyo kazi Jehova nilikuomba ukanipe. Saa zingine kazi ni aibu, saa zingine ndoa inakuaibisha, saa zingine masomo ilikutupa. Nataka kukutia moyo, sio wewe peke yako, hata hawa ambao wameinuliwa wako na machungu ambao wanapita ndani. Sio wewe peke yako. Usijishushe, usikachoke, usikaone unakata tamaa. Wacha kukata tamaa. Biblia inaniambia sukuma gurudumu la Bwana, aibisha shetani, mwambie ninaendelea, bado ninasonga. Hata kama mbele sioni mwanga, bado ninasonga. Hata kama sina kazi, mimi bado ninasonga. Hata kama wananichekelea kwa magonjwa, mimi Jehova bado ninasonga. Hatima ya safari yako usijiwekee. Dada yangu, nataka kutia moyo, mwisho wa safari yako wewe usijiwekee, achia safari yako Jehova. Ndugu yangu uliye hapa, Umeaibika, usikakate tamaa, usione Mungu hayuko upande wako. Wewe sukuma ile ya kumalizia, Mungu mwenyewe atimize. Nataka kujiuliza, wakati watu wamechoka na kukaa, wakati unapofikiria kukata tamaa, wajua hatima na kule utakapoenda. Maisha ni dhamana kwa wakati huu. Maisha inakutosha kwa wakati huu. Ndugu yangu, usipoteze maisha haya, hata kama wakalia msumari. Ambia Jehova, ni mahali hapa Jehova utakaponitoa nikienda katika ukuu, ni mahali hapa katika aibu hii Jehova utanitoa ukinionyesha mahali pa kwenda, na ni katika aibu hii Jehova utanitoa ukiniinua. Ninasema watu wengine wanaharibu wakati Mungu anataka kunena. Just imagine umeaibika umbali huo wote. Saa hii hata kama ukijitoa watu wameshakuhesabu na aibu. Vumilia na aibu hiyo, kule umeaibika na jinsi umeaibika imetosha. Hakuna vile utajifunika tena. Mwambie Jehova, ndani ya aibu hii mimi nitashikilia, nitamaliza. Jehova, kama ulitaka nimalize na aibu, nitamaliza na aibu hii. Wacha kuchoka, wacha kukatisha maisha, wacha kuona ni kana kwamba ni wewe watu wanacheka pekee, wacha kuonekana ni kama wewe ni hauna kazi pekee, wacha kuona ni wewe ninasumbuliwa katika ndoa. Wako wengi, lakini wengine wameficha aibu zao, wamefunikia. Jiunge pamoja na wengine na umwambie, ewe Jehova, niko katikati ya wengine wale ambao wamefunika aibu, ninataka uamie hatima ya safari yangu Jehova iko mikononi mwako. Usichoke na watoto watukutu, usichoke na kazi ya aibu, usichoke na kukosa kusoma. Wasomi walichoka, waliokuwa na ndoa smart iliharibika, waliokuwa na kazi ya ukuu iliisha. Wewe jishikilie jinsi vile ulivyo, mwambie Jehova, wewe ndiwe ulijua hatima ya safari hii, na mimi si mimi pekee. Katika safari ninaona wengi. Tukisimamisha ushuhuda katika kanisa hili, utajiona uko bora. Ukienda katika hospitali uangalie wagonjwa, wewe uko na uzima. Ukienda kuona wale ambao wanalia wapendwa, wewe hata huyo wako uko afadhali. Watu wamebaki ukiwa, watu wamechoka, hawana tumaini, watu wamekaa kana kwamba maisha imeisha, lakini bado wanajishikilia. Akawia ulio vyema wewe, mwambie Jehova, kwa wakati huu hatima na mwisho wa safari yangu Jehova, mimi ninajiachilia kwako. Hata waniseme, mimi ninajiachilia kwako. Hata wanishushe Jehova, mimi najiachilia kwako. Hata Jehova nikose chakula changu cha kesho, Baba wewe wajua. Maisha yangu ya kesho, Baba uko na dhamana. Baba, maisha yangu kuanzia leo mimi ninataka kukuachia wewe. Baba, chukua sehemu ndani ya maishani mwangu. Baba, wewe chukua sehemu ndani ya nyumba yangu. Baba, wewe chukua sehemu katika familia yangu. Yote ibaki kwako Jehova, wewe uwe utakaye yatenda mema. Naomba tusimame.